Menisa bwana ni mmoja kati ya wadada ambao wameweza kufanya kazi na Rayvanny Vanny Boy, na kazi yenyewe bwana inajulikana kwa jina la Number One Remix, ambayo nyimbo hii hapa firstly ama mwanzoni iliweza kufanywa na Rayvanny lakini pia na Zuchu, lakini ikaweza kufanywa remix kutoka kwa mwanadada mahili sana kipande kile pale, na Menisa bwana ameweza kuifanyia poa sana ngoma hii hapa, lakini pia ameweza kufanya vitu vikubwa sana Menisa katika kila kitu ambacho ameweza kukifanya, na watu wameendelea ku appreciate kila kitu ambacho ameweza kukifanya Menisa katika ngoma hiyo hapo, ambapo aliweza kuposti lakini pia na kuweza kusema number one, lakini akaweza kuweka remix with Rayvanny and me out now. This one for Tanzania, link in my bio, love you guys. Lakini Rayvanny pia aliweza kuja na kuweza kucomment kwamba you killed it. So bwana, kitu hichi hapa, upendo ambao Menisa amekuwa akimwonyesha Rayvanny ni moja kati ya watu ambao ameshaenda far away na kuweza kusema kwamba Rayvanny na Menisa ni moja kati ya watu ambao wana mahusiano, kwa sababu unaweza kuona the situation ambayo ameweza kuweka Menisa mpaka kuweza kuweka video ya Rayvanny kwenye bio yake. So unaweza kuona ukubwa, lakini pia unaweza kuona kitu ambacho kimeweza kutokea ni kitu ambacho si cha kawaida na si kitu cha kubezwa, na watu wakiamini kabisa inawezekana kuna relationship ya chini chini kati ya Menisa na Rayvanny. So watu wengi sasa hivi wamekuwa hawamwamini Rayvanny kutokana na matukio yake ya chini chini. So Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kukuambia kwamba wapo single, lakini pia angeweza kukuambia hayupo single, lakini pia singeweza kukuambia kwamba yupo kimahusiano na nani. Lakini mpaka sasa hivi watu hawaelewi kwamba Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wana mahusiano na nani, na ndio maana kila mmoja amekuwa akiongea cha kwake kutokana na mahusiano yake Rayvanny. So unaweza kuona kabisa kwamba kusema za ukweli Rayvanny amekuwa akichanganya sana watu kutokana na lifestyle yake, lakini pia kutokana na the way ambavyo yeye amekuwa akiishi, na ndio maana watu wengi wamekuwa hawaelewi wamweke katika kundi gani Rayvanny na yupi ni mpenzi halali wa Rayvanny, kwa sababu kama vile mambo yamekuwa mkorogano sana na kama vile kila mmoja amekuwa hawaelewi kutokana na situation ambazo zimekuwa zikiendelea Rayvanny, lakini pia na mahusiano yake. So kila mmoja amekuwa akijichanganya, lakini kila mmoja amekuwa akichanganya kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kihappen. Lakini watu sasa hivi wakiamini kabisa inawezekana Menisa na Rayvanny ni moja kati ya watu ambao ni wapenzi. So sisi wacha tusikilizie afu tuone, je, kweli hii kitu itakuwa kweli, kwa sababu siku zote bwana mapenzi utaficha we, lakini kama upele tu, mwisho wa siku watu watajiona ukijikuna. E bwana, unaweza kuona Menisa ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wana creativity kubwa sana, lakini pia ni moja kati ya wadada ambao wana chain kubwa sana. So unaweza kuona kumbe Menisa ni mmoja kati ya watu ambao wana connection mpaka na wakina Davido. So unaweza kuona it is not a simple thing, na ni moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja asingeweza kuamini kwamba kitu hiki hapa kingeweza kuhappen kirahisi sana. So bwana, watu wengi wamekuwa bado wakisisitiza na wakitaka kujua kabisa kwamba Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kumuiba Menisa katika kimahusiano yake, kumtoa kwa Davido, lakini pia kuweza kumleta katika mikono yake yeye. So bwana, tumeona kila kitu kimeweza kufanyika kutoka kwa Rayvanny, lakini pia kutoka kwa Menisa, kutokana na kile kitu ambacho tulikiona na ngoma ya Number One Remix, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba bana, kutokana na zile shuti ama kutokana na vile vitu ambavyo watu wamekuwa wakiviona, wanahisi kabisa Menisa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoka kimahusiano na Rayvanny. Lakini pia watu wengi wakiamini kabisa kwamba Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumpokonya mwanamke wake Davido, kwa sababu Davido ni mmoja kati ya watu ambao walianza kufanya project na Menisa, na watu wakaweza kumshutumia kwamba inawezekana Menisa ni mmoja kati ya watu ambao pia wameweza kutoka kimahusiano na Davido kutoka kipande kile pale cha Nigeria. So tuliona kabisa siku kadhaa zilizoweza kupita, Menisa aliweza kusema kwamba excited because I'll be shooting the Love Cycle remix musical with Davido next week. It is coming soon. So Unaweza kuona the way ambavyo amekuwa mtu fulani hivi wa remix, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao pia clip yake ambayo ameweza kuachia ameonekana mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akicheza sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wakionekana wapo very serious na kitu ambacho amekuwa akikifanya. Na kitu hiki hapa ndo kitu ambacho kila mmoja amekuwa akizingatia, lakini pia kila mmoja amekuwa akipenda kile kitu ambacho Menisa amekuwa akitia nguvu zake ama energy yake kwa kitu ambacho amekuwa akishirikishwa. Yani amekuwa akitia nguvu kama vile nyimbo ile pale ni ya kwake, lakini pia kama vile nyimbo ile pale imekuwa ikimgea credit kubwa sana. Na lazima ujue kabisa kwamba Menisa pia si jambo la kitoto wala si wa kumchukulia poa sana, ni mmoja kati ya watu ambao wako vyedi, wako vyema sana. Lakini pia Menisa ni mmoja kati ya watu ambao kama kweli anatoka na Rayvanny basi kingekuwa kitu cha kujivunia sana Watanzania. Lakini pia Watanzania wamekuwa wakipenda sana watu design ya wale pale ambao hawana uswahili mwingi sana, bali uzungu ndio kitu ambacho kimejaa katika nafsi yake ama katika moyo wake. Ebana, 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 si masiala. Unaambiwa cha mtu mtu, na cha mtu bwana huliwa na mtu, lakini pia chuma huliwa na kutu. Hii ni kauli ambayo bwana huweza kusemwa na watu wengi, hasa wale watu wahenga ama wale watu wazilipendwa, basi huweza kutumia maneno fulani hivi ambayo wewe ungeweza kuyatafakari kwa makini, lazima ungetumia akili yako kidogo kuweza kujua maana. So bwana, Menisa ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya kazi na Rayvanny Vanny Boy, lakini bana kwa sasa hivi kila mmoja amekuwa haangalii tena vile vitu ambavyo wameweza kuvifanya Menisa na Rayvanny, lakini kwa sasa hivi kila mmoja amekuwa akiangalia zile movement kati ya Menisa na Rayvanny, na watu wakiamini kabisa hapa kuna relationship kati ya Menisa na Rayvanny. So ni kama vile kila kitu kimekuwa kijionyesha wazi na kila mtu amekuwa hataki kulipinga hilo, kwa sababu ni kama vile watu wanakwenda far away na kila mmoja amekuwa akiona kitu fulani kutoka kwa Vanny Boy, lakini pia kutoka kwa Menisa. Na kitu hicho hapo bana kimekuwa kishtua sana watu, na watu wakiamini kabisa kwamba Rayvanny bana asituletee janja janja, bali aweze kufungukia tu ukweli ambao upo, kwa sababu unaweza kuona kwamba Rayvanny aliweza kuweka clip baada ya kuweza kupromote nyimbo yake hiyo hapo ambayo inajulikana kwa jina la Number One, lakini remix, ambapo aliweza kuweka hashtag ya kusema Number One remix movie, lakini pia akaweza kuandika Feti Menisa is out now link on bio, ambapo hii hapa ni Marekani lakini pia na Tanzania. So Menisa tunajua kabisa ni kipande cha Marekani, lakini pia Vanny Boy ni kipande cha Tanzania. So bwana, baada ya kuandika hivyo, Menisa aliweza kuja chini na kuweza kusema kwamba hivi, filimbi nitapuliza kuita ndege waje. E bwana, unaweza kuona kitu kama hicho hapo kwamba filimbi nitapuliza kuita ndege waje, yani kama vile Menisa sasa, Menisa anamwambia Rayvanny kwamba nitaita filimbi, nitapuliza filimbi kuita ndege waje. Lakini pia Rayvanny alikuja na kuweza kujibu pale chini, Menisa now you know, noma sana. So unaweza kuona bwana zile conversation kati ya Rayvanny lakini pia na Menisa kwamba kuna kitu fulani ambacho kipo kati ya hawa watu wawili, na kitu hicho hapo mtu yoyote hawezi kupinga, kwa sababu mtu mwenye akili zake timamu, lakini mtu ambaye anaelewa nini maana ya love, lakini pia anaelewa mahusiano yanaanza vipi, hapa anaweza kuona kabisa kwamba Rayvanny anaweza kuingia kimahusiano na Menisa kama vile ambavyo Vanessamadee ameweza kuingia kwa Rotimi. Kila kitu kinawezekana kwa sababu love never choose whatever the case.